Viongozi wa chama cha UDA wameandaa kikao na wanahabari wakiongozwa na Hassan Omar. Wamezungumzia masuala kadhaa yanayohusika na uchaguzi wa Agosti 9. Akizungumza na wanahabari hii leo kwenye makao makuu ya UDA eneo la Nyali hapa Mombasa, mgombea ugavana Mombasa kwa tiketi ya chama hicho Hassan Omar Sarai amekashifu DCI kwa kile alichokitaja kuwa idara hiyo inaingilia utendakazi wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC.
Tumeona ile vitisho ama harassment ambayo IEBC imekuwa ikidhalilishwa kupitia maafisa wake na serikali ya Kenya, especially kile kitengo cha ujasusi DCI. Wamejaribu sana sana kuhakikisha kwamba wame subject IEBC to a level of intimidation and harassment.
Hata hivyo, wamejitenga na tuhuma za njama ya wizi wa kura.
Muungano wetu wa Kenya Kwanza hauna mipangilio aina yoyote ya kuiba kura wala kuhujumu uchaguzi unaokuja. Nyinyi kama sisi tunatafuta uchaguzi wa haki na usawa. Nyinyi muongojee tarehe 9 muingie katika ballot rather than intimidating the IEBC. Sisi twamwambia wacha nusu mkate, hata slesi hakuna safari hii.
Talanta nyingi zimeweza kugeuka kuwa jivu, na talanta kama hizi ya vijana wetu ambao wameweza kuingilia mihadarati ni kwa sababu wengi hawajaweza kuliangazia jambo kama hili.
Mwaniaji useneta Mombasa kwa chama hicho Hamis Mwaguya ameisuta hatua ya muungano wa Azimio kujiondoa kwenye mdahalo wa urais, akisema kuwa wameshindwa kueleza kinagaubaga manifesto yao.
Sisi kama wakazi wa Mombasa na taifa zima kwa jumla, tuko na right ya kujua wale viongozi ambao tunataka kuwachagua tarehe 9 ni nini haswa watatufanyia sisi watu wa Mombasa. Sasa kama wengine wanaogopa kwenda kwa debate, inamaanisha hawana kitu ambacho wataelezea wananchi cha kueleweka. Na hapa Mombasa sisi tumekuwa tukipigania swala la bandari, na tunataka wale ambao wanasimamia urais wote wachukue commitment ya kuregesha bandari, na wengine wanajua hawezi kuregesha hiyo bandari, ndio maana wametoroka debate.
Aidha, Fatma Barayan, mwaniaji wa mwakilishi wa kike Mombasa kwa tiketi ya UDA, ametoa wito kwa vijana kutotumika vibaya wakati wa uchaguzi ili kudumisha amani.
Kunapokuja uchaguzi sana, kina mama na watoto ndio wanaopata shida sana. Kwa hivyo napendekeza kwamba tuendelee kueneza neno kwamba kufanyike uchaguzi wa amani na tuhamasishe vijana wetu wasikubali kutumika.
This nation is for us nation and the time it has come. Hakuna wakati mwingine, ni huu.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa, jina langu ni Baby Shemawia.